Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kama qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyundhira ba'than shadidan min ladun wa yubashshira almu'minuna alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa al-Qur'anul Karim. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia rehma na ziada za zati bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, napenda kuihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu katika swala la kumcha Allah azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi wa Shaabani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la tukaddimu Ramadhani bisaumi yaumin au yaumaini. Katika mwezi huu wa Shaabani tusitangulie Ramadhani kwa siku moja au siku mbili. Yani katika huu mwezi wa Shaabani, kama mtu alikuwa anafunga afunge, lakini asije akaitangulia. Yani leo Shaabani 29 akafunga leo 29 na kesho Ramadhani na akaunganisha Ramadhani. Kwa hiyo Mtume amesema hicho kitu tusifanye, ila kwa yule mtu ambaye alikuwa akifunga funga zake zile za sunna. Kwa mfano sunna imeangukia siku ya Jumatano, ulikuwa una kawaida yako kufunga, basi wewe utakuwa unalazimika kufunga kama ulikuwa ada yako. Lakini kama ulikuwa ufungi ukasema katika mwezi huu wa Shaabani leo nifunge, nifanye mazoezi ya kuingia mwezi wa Ramadhani nikute aliyakuwa nimefunga, Mtume kakataza, akasema la tukaddimu Ramadhani bisaumi yauman au yaumaini, usitangulie Ramadhani kufunga kwa siku moja au siku mbili. Kwa hiyo mimi namuomba Allah tabaraka taala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.